Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Musa Sima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi najielekeza tu katika kutoa ufafanuzi kwenye hoja aliyoibua Mheshimiwa Kubenea inayoeleza kuwa kuna mkanganyiko au mgongano kati ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, na hasa kuhusiana na neno nchi au sifa nchi. Nianze na mambo ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitambua Katiba ya Zanzibar, na kwa hiyo hizi zinaweza kutafsiriwa pamoja. Panapokutokea mgongano, kuna msingi wa harmonization. Kunapotokea mgongano wowote katika katiba, mojawapo ya msingi inayotumika ni msingi wa harmonization. Lakini pia niseme mwenye mamlaka hasa ya kuizungumzia katiba ya Zanzibar ni mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na ndio maana hata linapozuka swala la tafsiri ya kikatiba kwa katiba ya Zanzibar, kesi ile huishia katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, haiendi katika mahakama ya rufaa ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuelezea misingi hiyo, sasa nijielekeze moja kwa moja kwenye hicho kinachoitwa ni mgongano. Katiba ya Zanzibar ibara ya kwanza inasema Zanzibar ni nchi, na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya kwanza inasema Tanzania ni nchi moja. Na kwa hiyo hapa changamoto iko kwenye tafsiri ya neno nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, neno hili lina changamoto zake kwa sababu tumelitoa katika neno la Kiingereza state. Sasa unapozungumzia neno state au concept ya state katika sheria za kimataifa, state ziko za aina nyingi na kuna qualifications mbalimbali za states. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia neno state lakini unamaanisha nchi ya aina tofauti. Ndio maana Vatican ni state. Naomba dakika moja kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Vatican inaitwa ni state na zingine zinaitwa ni state, lakini zina qualifications mbalimbali au zina mazingira mbalimbali. Sasa ukienda kwenye katiba yetu au katiba zetu, pamoja na tahadhari niliyoitoa mwanzoni, katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na inakomea hapo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Na hata tafsiri ile ya Kiingereza inasema, ninayo hapa tu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Ndiyo kusema tofauti kubwa iliyopo kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ile sifa ya ujamhuri au sovereignty. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema tu Zanzibar ni nchi, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Kama ilivyoeleza kwenye Kiingereza, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Tofauti kubwa kati ya matumizi ya neno nchi kwa Zanzibar ni kwamba si jamhuri, haina sifa ya ujamhuri, na kwenye muungano ina sifa ya jamhuri, na hii ndiyo tofauti kubwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tunakushukuru kwa ufafanuzi huo. Mheshimiwa.